Uchambuzi wa magazeti kutoka hapa hapa AyoTV leo Oktoba 4, 2016. Karibu sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mtanzania Afrika Yakinifu leo, katika ukurasa wake wa mbele limeandika wananchi wahama kijiji cha mauaji. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele, lakini unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine inasema siri ya kijana mtoboa macho Buguruni Dar. Ni habari pia ambayo ipo katika ukurasa huo wa 4 wa gazeti hili. Rushwa ya mzungu yamfukuzisha kazi polisi, bodi ya wadhamini yapigilia msumari kafu. Na zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania, lakini unaweza kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukiangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, habari inayosema undani wa kijana mbabe wa Buguruni, mtuhumiwa wa tukio la kumchoma kisu na kumtoa macho Saidi Ali maarufu kama Scorpion anadaiwa kuwa ni mbabe ambaye anaogopwa na kila mtu mtaani kwake eneo la Buguruni kwa Mnyamani, wilaya ya Ilala, Dar es Salaam. Mtanzania ambalo lilipiga kambi katika eneo hilo jana liliweza kupata taarifa za ndani kuhusu kijana huyo ambaye tayari yupo mikononi mwa jeshi la polisi. Jina la Scorpion lilianza kusikika katika vyombo vya habari mwishoni mwa wiki iliyopita baada ya kituo cha redio cha Clouds FM kutoa siri za kijana huyo ambaye alimjeruhi Hali ambaye ni kinyozi kwa kumtoboa macho na kumsababishia upofu. Mmoja uza kuku ambapo Ali alijeruhiwa aliliambia Mtanzania kuwa Scorpion amekuwa akiogopwa na kila mtu katika kila mtaa huo, na hata wakati anampiga na kumjeruhi Ali hakuna mtu aliyejitokeza kumsaidia. Alisema kila siku mbabe huyo wa mtaa alikuwa akifika kwenye eneo hilo saa 12 jioni na kutangaza kwamba yeye ndiye mlinzi wa eneo hilo na hakuna ruksa kwa mtu mwingine kukatiza maeneo hayo. Katika simulizi hiyo ilielezwa Scorpion alikuwa na utaalamu wa karate ambao alitumia kupora watu fedha na vitu mbalimbali. Ilieleza kuwa baada ya hapo huwapiga na kuwajeruhi kabla ya kuwarusha barabarani wagongwe na magari au pikipiki ili kupoteza ushahidi. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Tukiangalia habari nyingine inasema wananchi wahama kijiji cha mauaji baada ya baadhi ya wakazi wa kijiji cha Iringa Mvumi katika wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma kuwaua watafiti wa kituo cha udongo na maendeleo cha Seliani Arusha. Wakazi wa kijiji hicho wamehama makazi yao wakihofia kukamatwa na jeshi la polisi. Waandishi wa habari waliofika kijijini hapo jana walishuhudia hali ya utulivu kijijini hapo tofauti na ilivyoelezeka. Pamoja na wananchi hao kukimbia makazi yao, taarifa zinasema viongozi wote wa serikali ya kijiji hicho wamekamatwa na polisi, wakiwemo mwenyekiti wa serikali ya kijiji Albert Chimanga na diwani wa kata ya Iringa Mvumi Robert Chikole. Na ni habari hizo zote ambazo zipo katika gazeti la Mtanzania, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Mwananchi leo limeandika wadhamini kafu waibuka wambana Profesa Lipumba. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema mtafiti aliyeteketezwa acha watoto yatima, Mwingereza atibiwa virusi vya Ukimwi lakini. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kwa habari nyingine inasema kampuni ya Escrow yaigeukia umma, vigezo vya TASAF kilio cha vikongwe kupata msaada. Lakini pia kuna habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili inayosema Cuba Tanzania kushirikiana kukabili majanga. Lakini tukiangalia habari nyingine ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi zinasema viongozi Bavicha waibwaga serikali, mwalimu alala chumbani ajikuta kwenye uwanja wa mpira asubuhi. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi, lakini tukizisoma kwa undani zaidi ya habari hizi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la habari inasema Mwingereza atibiwa virusi vya Ukimwi lakini utafiti wa tiba ya ugonjwa wa Ukimwi umefikia hatua inayotia matumaini baada ya damu ya mgonjwa mmoja nchini Uingereza kupimwa na kukuta haina virusi vya Ukimwi VVU. Mwanaume aliyefanyiwa majaribio ya tiba hiyo amepimwa damu yake imeonekana haina virusi vya Ukimwi, ingawa wanasayansi wameonya kuwa ni mapema mno kuthibitisha kuwa tiba hiyo ni mujarabu. Takwimu kutoka Tume ya Taifa ya Kudhibiti Ukimwi TACAIDS zinaonyesha kuwa kwa mwaka 2013 watu 35,996 walifariki dunia kwa ugonjwa wa Ukimwi hapa nchini, mwaka 2014 vifo 29,554 na mwaka 2015 watu 37,000 walifariki dunia. Katika utafiti huo wa Uingereza, timu ya watafiti watano kutoka Chuo Kikuu cha Uingereza wakishirikiana na Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Afya NHS waliliambia gazeti la Sunday Times la nchini humo kuwa haya ni matokeo makini katika kutibu kabisa HIV. Tumevumbua uwezekano halisi wa kutibu HIV. Mtaalam kutoka kitengo cha ukimwi katika hospitali ya taifa Muhimbili MNH, Dr. Francis Riza alisema licha ya kwamba kitengo chao hakijapata taarifa kuhusiana na tiba hiyo, ikithibitishwa itakuwa msaada mkubwa kwa waathirika. Habari nyingine.
Nyingine katika gazeti hili la Mwananchi zinasema kampuni ya kufua umeme ya IPTL imeamua kukata rufaa kwa wananchi kupinga uamuzi uliotolewa na Kituo cha Kimataifa cha Usuluhishi wa Migogoro ya Uwekezaji ICSID kwa kulitaka shirika la umeme Tanzania TANESCO kuilipa benki ya Standard Chartered ya Hong Kong shilingi bilioni 320 pamoja na riba 4%. Kampuni hiyo imewasilisha kwa wananchi hoja 14 za kupinga hukumu hiyo, ikiwa ni pamoja na kutetea malipo yenye utata ya shilingi bilioni 306 ya fedha zilizokuwa kwenye akaunti ya Tegeta Escrow yaliyoingiza nchi kwenye mijadala mkubwa uliosababisha mawaziri na vigogo wengine kujiuzuru. Habari nyingine katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi inasema wadhamini CUF. Bodi ya dhamini ya CUF imetangaza kutomtambua mwenyekiti wa CUF anayetambuliwa na msajili wa vyama vya siasa nchini Profesa Ibrahim Lipumba na kupinga mambo 7 anayoyafanya ndani ya chama hicho ikiwemo kuteua bodi nyingine. Mwenyekiti wa bodi hiyo Abdalla Saidi Khatau alisema hayo jana katika ofisi za makao ya chama hicho Vuga Zanzibar kuwa amechukua hatua hiyo ya kutomtambua. Mwenyekiti wa bodi hiyo Abdalla Saidi Khatau alisema hayo jana katika ofisi za makao ya chama hicho Vuga Zanzibar kuwa amechukua hatua hiyo ya kutomtambua wajibu kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa na katiba ya CUF. Kwa mujibu wajibu wao kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa. Mwenyekiti wa bodi hiyo Abdalla Saidi Khatau alisema hayo jana katika ofisi za makao ya chama hicho Vuga Zanzibar kuwa wamechukua hatua hiyo ya kutomtambua wajibu wao kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa na katiba ya CUF. Khatau alisema bodi yake imepuuza uamuzi wa juzi wa Profesa Lipumba kumteua Thomas Malima kuitisha kikao cha bodi ya dhamini. Lipumba kwa sasa si mwenyekiti tena wa CUF na pia si mwanachama baada ya kufukuzwa na Baraza Kuu la Taifa, alisema. Alisema bodi hiyo itaendelea kuwajibika kwa Baraza Kuu la Uongozi Taifa kama inavyotakiwa na ibara ya 98(5) ya katiba ya chama na itaheshimu uamuzi wote wa baraza hilo. Bodi itachukua hatua za kisheria kurejesha chini ya dhamana yake mali zote za chama zilizovamiwa, kuporwa, kuhodhiwa na Profesa Lipumba na genge lake likiwemo jengo la Buguruni jijini Dar es Salaam, alisema. Na ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika gazeti la Mwananchi, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Nipashe Mwanga wa Jamii leo limeandika katika ukurasa wake wa mbele kwamba CUF msajili vitani, upande wa Maalim Seif waahidi kumpeleka mahakamani, Mutungi asema huko ndiko haswa mahali pake. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Nipashe, lakini unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine inasema trafiki dawa kusanya shilingi milioni 465 kwa siku 7. Magufuli akaribisha wa Cuba kujenga viwanda. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili inasema polisi afukuzwa kazi, rushwa live WhatsApp. Lakini pia kuna habari inasema dakika 50 zaepusha jela viongozi Bavicha, kisukari chazidi kutesa watoto. Na katika habari za michezo kuna habari inasema kocha Umoji alipuka Simba. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 40 wa gazeti la Nipashe. Lakini tukiangalia habari hizi zote kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, habari inasema mzozo CUF, msajili sasa wafika pabaya. Wakati bodi ya dhamini ya chama cha wananchi CUF jana ilikutana Zanzibar na kutoa maazimio 6 ikiwemo la kukusudia kumshtaki mahakamani msajili wa vyama vya siasa kwa kuingilia maamuzi halali ya CUF. Jaji Francis Mutungi amesema wanaweza kuchukua hatua hiyo kama hawakuridhika na maamuzi yake ya kumtambua mwenyekiti Profesa Ibrahim Lipumba. Bodi hiyo ilisema itamshtaki Jaji Mutungi kwa sababu alichokifanya ni sawa na kukichagulia chama hicho mwenyekiti kinyume na hukumu iliyowahi kutolewa na Mahakama Kuu. Akizungumza na waandishi wa habari jana, mwenyekiti wa bodi ya CUF Abdalla Saidi Khatau alisema bodi hiyo imepuuza wito wa Profesa Lipumba ambaye alitaka kuitishwa na kikao cha bodi ya dhamini wa chama hicho. Jaji Francis Mutungi jana aliwataka viongozi na wanachama wa CUF kwenda mahakamani kama hawakubaliani na uamuzi wake wa kumrudisha ofisini Lipumba. Habari nyingine katika ukurasa huu wa pili inasema polisi afukuzwa kazi, rushwa live WhatsApp. Jeshi la polisi visiwani Zanzibar limemfukuza kazi askari wake Sergeant Talibu Hamadi Kasimu kwa tuhuma za kupokea rushwa. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari visiwani Zanzibar jana, kamishna wa polisi wa jeshi hilo Hamadani Omari Makame alisema askari huyo alipatikana na hatia kupokea rushwa kutoka kwa raia wa kigeni. Alisema uamuzi huo umechukuliwa kutokana na kitendo cha askari huyo kudaiwa kupokea rushwa shilingi 60,000 kutoka kwa raia wa kigeni. Kamishna Makame alisema kuwa vitendo vya rushwa vinavyofanywa na askari wa jeshi hilo vinatia dosari na fedheha kubwa jeshi la polisi. Na habari nyingine katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili linasema kisukari chazidi kutesa Watoto. Wataalamu wa ugonjwa wa kisukari nchini wamesema tatizo hilo linazidi kuwakumba watoto wadogo kwa asilimia 9.1 wa Tanzania wakiishi na ugonjwa huo kwa mujibu wa utafiti uliofanywa mwaka 2012. Madaktari na wauguzi walikutana jijini Dar es Salaam kujadili mbinu mbalimbali za kukabiliana na ugonjwa huo pamoja na kuwahudumia wagonjwa waliopatwa na tatizo hilo. Mratibu wa ugonjwa wa kisukari kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Mariam Karomo akizungumza na Nipashe alisema jana kuwa tatizo la ugonjwa huo kwa sasa linazidi kuwakumba watoto wadogo. Alisema watoto wadogo wanaokumbwa na ugonjwa huo, hali hiyo inatokana na kurithi kutoka ukoo wao, huku watu wazima ikieleza kuwa ni kutokana na mtindo wa maisha wanaoishi. Mtaalamu huyo alisema kisukari ni moja ya magonjwa hatari ambayo sio ya kuambukizwa. Na ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5, lakini habari nyingine pia unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika gazeti hili la Nipashe. Tanzania Daima, sauti ya watu, leo katika ukurasa wa mbele limeandika Profesa Lipumba apata pigo, baraza la wadhamini kafu la goma kutomtambua, la panga kufunga jengo la chama. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine inasema mauaji ya watafiti yazua hofu ya kisasi, wanakijiji wakimbia makazi yao. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5. Jela miaka 30 kwa kulawiti ni habari nyingine hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini tukiangalia habari nyingine ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili linasema viongozi Bavicha huru, polisi aliyedai rushwa kubrashi viatu kuadhibiwa. Na zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Habari Leo katika ukurasa wa mbele leo limeandika walioua watafiti wakimbia kijiji, waliobaki wasimulia ilivyokuwa walaani, polisi awashikilia zaidi ya watu 30, miili ya marehemu yaagwa Arusha. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema tingatinga la fukua mamilioni ya fedha Arusha, Cuba yaitangazia neema Tanzania. Lakini pia kuna habari nyingine inasema watoto 6 wakazi wa kijiji cha Mubanga mkoani Kigoma wamekufa baada ya kusombwa na maji. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Mkuu wa mkoa wa Rukwa ameamuru watoto wa kiume wanaoishi mitaani wacharazwe viboko mahakamani. Na katika habari za michezo kuna habari inasema klabu za Simba na Yanga jana ziliwekwa kitimoto na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa 32 wa gazeti hili la Habari Leo. Na gazeti la Jambo Leo nalo leo katika ukurasa wa mbele limeandika siasa kafu ya pasuka vipande vipande, Lipumba aendesha chama Buguruni, Maalim Mvuga waidhinisha malipo ya fedha, wako kambi tofauti. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jambo Leo. Habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili linasema uwekezaji Cuba Tanzania kujenga kiwanda cha dawa. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mtatiro asema tutawashinda Lipumba wenzake, Saanya kuwekwa kikaangoni leo. Lakini pia kuna habari inayosema Rais Kabila kutembelea bandari Dar. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Jambo Leo, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, leo katika ukurasa wa mbele limeandika wadhamini kafu kumshtaki msajili, wapinga uamuzi wa kumrudisha Profesa Lipumba, wamtaka aache kuingilia uendeshaji wa chama chao. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Majira, lakini unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tukiangalia habari nyingine inasema siri ya Lipumba yafichuka, Sakaya amshukia Mbowe kushabikia mgogoro, usiri watawala walimu wa Kenya waliokamatwa Simiyu. Lakini pia kuna habari inasema JPM amteua Profesa Museru mkurugenzi Muhimbili, na pia kuna habari inasema polisi aliyepokea rushwa Zanzibar kuchukuliwa hatua. Na katika habari za michezo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Majira inasema Kichuya awakosesha mamilioni Yanga. Na ni habari hizo zote ambazo zitapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Majira, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukimalizia na gazeti la Uhuru kweli daima leo limeandika mazito yabainika gypsum ya nje. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele, lakini unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine inasema kiwanda kikubwa cha dawa kujengwa. Uhusiano wa CCM Cuba ni wa kukumbukwa, asema Kinana. Lukuvi ainyoshea kidole NHBRA. Lakini pia kuna habari inasema CDA yatakiwa kuharakisha upimaji viwanja Dodoma. Na katika habari za michezo ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Uhuru nasema Kichuya aipa jeuri Simba. Na zote ni habari hizi ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Uhuru. Na tukiingia katika magazeti ya udaku leo tuna gazeti la Uwazi peke yake, ambapo kama mnavyoona katika ukurasa wa mbele lina habari tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma vile vile lina habari tu nyingi na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukiingia katika magazeti ya michezo leo tuna gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti, ambapo gazeti la Bingwa katika ukurasa wa mbele leo limeandika Mkude akubali bao la Tambwe, awapa ujumbe mzito Msimbazi, kula sahani moja na mwamuzi Saanya. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Bingwa, lakini unaweza kuendelea kuisoma habari hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine inasema watano Yanga bye bye, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Mambo matano yanayomshitaki Pluijm Yanga ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 13 wa gazeti la Bingwa. Habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Bingwa inasema kama Yanga ndo angekuwa 10, Simba Sport Club wangepiga hata bao 7. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Bingwa. Lakini tukimalizia na habari nyingine ambayo imeandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Bingwa nasema jumlisha mkwanja wa Baka, Madrid Bayern bado cha mtoto kwa Arsenal. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Bingwa. Tukiangalia katika ukurasa wake wa nyuma gazeti la Bingwa kuna habari inayosema noma sana, jumlisha mkwanja wa Baka, Madrid Bayern bado cha mtoto kwa Arsenal, mchekeshaji Nigeria aweka rekodi ya dunia. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Songa akimbizwa hospitali, ugonjwa wa kiharusi watishia uhai wake. Na zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Bingwa, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na gazeti la Mwanaspoti leo limeandika Kichuya atekwa Moro, ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema mkizingua mavugo tu mmeharibu, hofu ufukwe wa Yanga da pesa ambayo unaambiwa, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine inasema Mourinho asema wangekula bao 6, na zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Na tukiangalia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti kuna habari inasema rekodi Louis van Gaal ampiku Jose Mourinho Man United, na ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na gazeti la Mwanaspoti ndio linatufungia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo, lakini ili kuweza kupata habari zetu kwa undani zaidi unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo la Millard Ayo. Nafasi za kushinda mamilioni kutoka Vodacom kupitia promotion yao kama Tampunga bado ipo, mtu wangu wa nguvu. Andika neno go kwenda namba 1544 na kuweza kujibu maswali rahisi kabisa kutoka Vodacom. Bado hujachelewa kabisa, unaweza kujishindia kuanzia 500,000, milioni 1, milioni 5 hadi milioni 20 kutoka Vodacom. Jina langu naitwa Alice Tupa.